Everyone, welcome back to my channel. It's a favorite girl Lily. For those of you ambao ni wapya katika hii channel, my name is Lilian Lema. Thank you so much for stopping by over here. Hapa sisi tunaongelea kuhusu mapenzi, tunaongelea kuhusu lifestyle, tunajifunza kuhusu kupika na vitu vingi pia ndani ya channel yetu. So usiende kokote bila kusubscribe. Don't go nowhere without subscribing. If you did not subscribe in this channel, don't forget to subscribe. Period, boo. Okay. So today's topic it's about in a love segment of which leo tunaenda kuongelea kuhusu signs that you ukiziona unajua hapa I am obsessed with this person and I am not in love with them. Sawa. Kwanza this topic ilikuja kichwani nilikuwa nimelala and then nikashtuka kama saa 9 hivi kwenda saa 10. Something came into my mind like, damn, really, do you know a person when a person is obsessed with you inakuwaje? And I was like, no, I'm not so sure. And then I started to Google that night. Nikaanza kugoogle nikapata some points and nikaja kurealize when a person akiwa obsessed anakuwaje na when a person is in love with you anakuwaje. So there are two different things over here of which naenda kuelezea, so as you over there who is watching this video today uende kujifunza kwamba hivi vitu viwili ni tofauti na haviendani kabisa, completely, completely. Obsession it's a disorder. Nitakuwa nasoma huku sababu I had to note down so as nisije nikasahau some points, and so I'll be reading some of the points over here. Obsession wanasemaga it's an disorder inaitwa obsession love disorder, obsession love disorder OLD, ambayo anasema it's a condition ambayo unahisi kwamba unampenda mtu kumbe you're obsessed with them. Na ile kuwa kujua kwamba you're obsessed with that person, kuna some characteristics, I mean some characteristics au symptoms ambazo utakuwa unazipitia, alafu ndo utakuja kujijua kwamba you are obsessed, yani you are obsessed with the person. Kwa sisi hapa Kitanzania sidhani kama kuna zile hospitali ambazo zinatibu magonjwa ya mahusiano, sidhani kama zipo therapy zile, ila wazungu wana hadi hospitali kabisa, unajua unaenda hospitali unaenda kutibiwa obsession disorder, yani obsession love disorder. Imagine unaenda hospitali unaenda kutoa hela unaenda kutibiwa eti ugonjwa wa obsession. It's a really really bad thing kwa sababu inakupoteza kwenye maisha, yani katika mstari wa maisha unapotea, unaanza kufanya vitu tofauti tofauti kwa sababu you're obsessed with the person, yani uko hivyo sawa. Sasa characteristics, I mean characteristics au symptoms za mtu ambaye yuko obsessed na wewe inakuwa hivi: wewe unajikuta kwamba muda wote you're just attracted to one person, kwamba wewe hutaki kujichanganya na mtu mwingine, muda wote unataka mfungamane na wewe mpenzi wako kama ruba, hutaki kuachana na. Ukiona kwamba wewe kila wakati 24/7 you want to be around a guy or a girl that you are dating, just know that you're obsessed with them. Kitu cha pili, unajikuta kwamba you're just overprotecting of a person. Unajua kuna ile kitu kama mimi nikiwa na simu hii hapa, hii simu muda wote nitatamani hata isianguke, isifanye nini. I'm very obsessed to my phone. That's why sitaki ianguke wala ivunjike. Ndio inapokuwaga mtu ambaye yuko obsessed with, I mean obsessed with a person anakuwaga hivyo naye, yaani muda wote anataka kuwa very overprotective of a person ambaye anamdate au yuko naye kwenye ndoa au kwenye mahusiano. So watu ambao wako obsessed pia ni wale watu ambao wanapenda kumiliki mtu. Unaona, kama nilivyotolea mfano wa simu kwamba ukiwa na simu kama hivi nakuwa obsessed kuiprotect and at the end of the day hii ni mali yangu, it's my thing, something that I own. Sawa. Kwa hiyo hata mtu ambaye yuko obsessed with you all the time anahisi kwamba wewe ni mali yake, kwamba all the time you are his or her thing, yaani hutaki kwenda kokote. Kama mimi simu yangu sitaki mtu mwingine aiguse, hata mtu mwingine akishuka hivi dakika mbili tatu nishampokonya. So that is my thing, it's not yours. That's how obsessed people are. Ukiona una tabia kama hizo, hutaki, yani unaona muda wote kama unamiliki mtu, just know that you're obsessed with them, you're not in love with them. Do you hear me? Do you hear me? That's how it is. Sawa. Kitu kingine ambacho ukiona una tabia kama hizo unajua kwamba you're obsessed with the person, unakuwa na wivu uliopitiliza. Yaani wewe kitu kidogo tu ushakasirika, wivu unakuwa una, unajua gubu kisa wivu, lile gubu la wivu nalijua lilivyo. Ndo mtu ambaye yuko obsessed anakuwa hivyo, anakuwa na gubu fulani hivi la wivu lililopitiliza. Hata akikuta na mtu mwingine au unachati na mtu mwingine anapata hasira, anaweza hata akakupiga kwa sababu ni mali yake. Unajua mtu ikiwa kitu ni mali yako, anataka ufanye kile ambacho anataka yeye, obviously lazima. Sawa.
Kwa hiyo when you see these symptoms in a person you are dating au uko kwenye mahusiano nao au uko kwenye ndoa naye, just know that that person is not in love with you. They are obsessed with you and it's so hard to deal with it mpaka pale mtu atakuja kurealize kwamba they are not in love with those people around them, they are obsessed with them. Ndo hapo anaweza akatafuta tiba, akaamua kufanya zile therapy za kujitibu, kuna vitu vingi vya kufanya kwenye yale mahusiano ya kupunguza hizo obsession na watu. Watu ambao wako obsessed, muda mwingine anaweza kawa anajihisi kwamba she or he is in love, lakini kiukweli kwamba imepitiliza mapendo, yani imekuwa too much mpaka muda mwingine mtu unajisahau mwenyewe, you're not doing things for yourself, unafanya vitu kwa ajili ya kumfurahisha yule mtu mwingine, yani kwa wewe mwenyewe unajipoteza kwenye ramani, unaona. Kwa unataka kila kitu ambacho yule mtu ambaye una date naye anataka na wewe unataka kufanya hivyo hivyo, yani ndio watu ambao obsessed wako hivyo. Watu ambao wako obsessed pia kuna wakati unajikuta wanajisahau wenyewe, hata familia zao, ndugu, nini, hawataki kujichanganya na watu wengine, ili mradi tu awe na yule ambaye yuko obsessed with. Yani anataka masaa yote awe na mpenzi wake, hata akiwa kazini, muda wote anachat naye, muda wote anapiga simu. Ukiona una tabia kwamba umepiga simu mara moja au mara mbili mtu hajapika, ukaendelea kupiga mara tatu mpaka mara 20, just know that is not a good sign. That is not a good sign at all. Au mtu umempigia simu mara ya kwanza hakupokea, umekuja umetuma bonge la text refu ama text 10 20, that know that that is not a good sign at all. That is a sign that you're obsessed with that person you're dating and you're not in love with them. That means unataka kile kifaa chako because you're taking that person as your mali, kama kifaa chako kimekaa pembeni, labda akipokea simu unaanza kuona hapana, ile ni mali yangu, kwa nini haiendani na mimi ninachokitaka? Unaona? Kwa hiyo muda wowote mtu ambaye yuko obsessed anataka kile kitu ambacho yuko obsessed nacho kifanye njia ambazo anataka yeye, lakini yeye inakuwa inampoteza yeye kwenye ramani, kwa sababu most of the time yeye anakuwa he or she does not care about herself, anakuwa anafanya vitu ili kuendana na yule mtu ambaye yuko obsessed naye, and it's so hard kwamba mahusiano mengi ya watu wengi kipindi hiki au tunavyoendelea kukua, watu wengi they are not in love with the people they are dating. Unakuta mtu anamdate mtu lakini huyo mtu hampendi, that guy is just obsessed with her, kwamba a guy cannot live without her. Kwa hiyo unajikuta muda wote anamtaka tu yule mtu awepo around, amuone, kwa sababu anafikiria kwamba akitoka labda akaenda nje atakutana na watu wengine. Mfano akikutana na watu wengine akampenda mtu mwingine huko nje, alafu akampotezea. Kwa hiyo kitu yeye kinakuwa hakitaki, anakuwa hajiamini pia. Anaona huyu akienda kujichanganya huko nje atakutana na mtu ambaye anampenda vizuri au mtu hata ambaye atamtreat her better. Kwa hiyo anakuwa anafikiria iko kitu kichwani kwake, hapana, haiwezekani ajichanganye, haiwezekani atoke. Yani anatakaga watu ambao they are obsessed with you, they always want you to be in a cage. They don't want you to meet other people, they don't want you to go around, they don't want you to have fun. Yani wanataka wewe usijichanganye na watu wengine. You don't have to have another life. It is you and him, him and you only. That's how obsessed people are. And it's so sad sababu wanawake wengi wako kwenye mahusiano ya obsessed guys and not the guys that they love them. And that happens mostly kwa sababu unakuta mtu just dating a person maybe for 1 or 2 years, and then the guy just get used to a girl, and then a guy akiona huyu her future will be very good, nikimwachia tu hapa tena kwa mtu mwingine atapata faida. Kwa hiyo anaanza kuwa kukuteka sehemu moja, keep you in a cage. In that time unaweza wewe usielewe mpaka then when you come to find out how these characteristics of this thing goes, ndio utakuja kujua, ah, kumbe this guy is not in love with me, all the things that he does. Ukija kupitia, ukija kujua, ndio unakuja kufunguka macho, unasema no, it's not a right thing, what he's doing is not a right thing. Sawa, ndio unakuja kujua hivyo. Na unasemaga wanawake wengi, ukishakuwa when you're dating a guy who is obsessed with you, you will never get satisfied, especially kwenye mambo ya sexual issues. You can never be satisfied kwa sababu you're just dating a guy that is just there using you, you know, he's just using you. So kuna this point nilisoma akasema, walisema, let me see that point, where is it? They are, wanasema obsessing people, they are defensive, controlling and resentful. So it is no surprise women in relationship with obsessively passionate men report being less sexual satisfied. Unaona, they saying that according to hizo Wanavyofanyaga takwimu zao wazungu, unajua wazungu wana mambo mengi. Kwa hiyo takwimu zao zinaonyesha kwamba most of these women who are dating these guys out here who are obsessed with them, they are less sexual satisfied, kwa sababu mtu anafikiria hivi, nikimwacha huyu hapa ataenda kupata mtu mwingine, apata mtu mwingine atamsatisfy na ataniacha. Unaona, na hao wanakuwa mara nyingi ndio wale wanaume ambao wanajishtukia, unakuta anajishtukia, yani yeye they're not doing all that in bed. Then unakuta there are women that just go out there and find someone who is good and all that. So kuliko uende kwa mtu mwingine, unaona bora they keep you in a cage that you'll never find someone like them. Yani wewe ujione kwamba yule yeye peke yake ndo yeye peke yake, sababu unajua when you go try outside is something else. Hawataki ujaribu nje. That's how obsessing people are. Ndio maana nakufungia in a cage, stay there, you are my object, you should follow my rules, you should follow what I want, you should do everything that I want, kwa sababu you are his or her object. Na obsessed women unakuta ndio wale wanawake ambao hata akikukuta unaongea na mwanamke mwingine anaweza akakuvunjia kitu, akakupiga, kufanya nini, ndo anakuwa obsessed women. Hata men sometimes are like that, lakini what I know is most of these guys out here, wanaume hawapendagi sana kuonyesha reaction zao chap chap, labda mkute labda amelewa nini, lakini wanaume wengi unajua wana kifua, hawezi kuonyesha. Most of them, they don't show you mbele za watu as far as I know, lakini women ambao they are obsessed wanakuonyesha hapo hapo. Asikukuta na mwanamke mwingine, asikukute unafanya kitu, sijui unaongea na simu, asikute una nini, ndo wale anakuvunjia kitu, anafanya nini, anavunja vyombo ndani, yani hivyo. That's how it goes. So when you in a relationship, when you see this sign kwamba a person does all these characteristics, all these things, just know that they are not, excuse me, they are not in love with you, they are obsessed with you, and you should run for your life as soon as possible, kwa sababu ikishafikia level fulani, it's so hard to move from that relationship to go to another relationship. So cheers to that. Kama tumeelewana, tumeelewana, cheers. Yes. So next time you're watching my videos, make sure that you're having your glass of drink pembeni yako pale. No, na ukiona point inaingia vizuri kichwani, unapiga zako drink yako moja. So guys, so I had to share this with you because I thought or tunahitaji sana kujifunza vitu kama hivi, kwa sababu there's a point kwamba hamna watu watatuambia sisi vijana kwamba maisha yako hivi au yako vile. We should know, we should Google, we should find some things ili tujue kwamba vitu viko hivi. Wazazi wetu nahisi wanaficha sana vitu vingi kwa sababu wanataka sisi tupite zile zile path zao walizopitiaga, of which I think we are all grown up when we should find our own ways, like, duh, si ndio? So hizo ndo some points I had to give you, my dears. So just go look at your relationship. Is that guy you are dating or that girl you are dating obsessed or in love with you? Just go and check. Quick check in your relationship before it's too late. Thank you so much for watching this video. Let's meet another time. It's your favorite girl, Lily. I love you so much. Don't forget to subscribe, comment and share.